Nini hasa kilikuwa tofauti ambacho kimewapa wakati mgumu kupata matokeo kwenye mchezo wa leo?
Yote kwa yote, kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kutoka salama, hakuna injury kubwa, ni injury ndogo ndogo, lakini yote kwa yote pia tuwapongeze wapinzani wetu. Wamejitahidi kupata alama moja, sio mbaya, lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu, imetokea, tumejiandaa si kushinda, lakini imekuwa mipango ya Mungu. Mungu yeye ndo anayepanga. Sisi ni watekelezaji, hatujui kesho itakuwaje. Kwa hiyo kesho ya Mungu aliyoipanga ni draw. Kwa hiyo sisi all to all tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutajiandaa na mchezo unaokuja.
Kocha anasema kila kitu ambacho aliwaambia anaamini mlikifanya uwanjani. Lakini unafikiri wewe nini hasa ambacho kilikuwa kigumu kwenu?
Kukuwa na kigumu, lakini kwa sababu tumeingia kwenye nafasi, tumetengeneza nafasi, tumejaribu kupata penalti mbili tatu, lakini referee kasema kwamba hawajashika, lakini hauwezi kumkatalia mwamuzi, pia ni binadamu pia. Kwa hiyo yote kwa yote hatuwezi kukataa matokeo. Lazima tukubaliane na matokeo, tujipange na michezo inayokuja. Tumebakiza michezo mingine, Mungu atajalia inshallah tutapanda ligi.
Wana Ndanda wanatamani wana Tipilindanda wanatamani sana kusikia kutoka kwenu wachezaji. Mmejipangaje? Miaka 24 ni mingi sana, hawana timu ligi kuu, Pamba haiko ligi kuu kwa muda mrefu sana. Pengine nini sasa mipango?
Mipango sisi ni kupandisha timu ligi kuu. Tunapanda kwa sababu Mungu ndo aliyepanga. Yaani wataleta figisu figisu pembeni pembeni nini nini, lakini yote kwa yote kama tumeweza kupata matokeo mazuri nje, hatuwezi kukosa matokeo mazuri hapa nyumbani. Ni bahati mbaya kwa sababu tumerudi tukiwa tuna tension kubwa sana, kwa sababu nje tumepata matokeo mazuri, kwa hiyo wenzetu wanakuja na tension kubwa sana na tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kumkosoa Mungu. Mungu yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Tunasema inshallah Mungu atajalia, mechi ijayo tutapata matokeo, tutapanda.
Shukrani sana na hongera pia kwa matokeo ambayo mmeyapata.